Kwanza kabisa pole mama.
Nashukuru.
Na kabla ya kuendelea kwanza mbele zaidi, Gift alikuwa ni mtoto wako, ni mtoto wa ngapi?
Gift mimi ni mtoto wa dadangu. Dadangu ni marehemu. Alimwacha Gift akiwa na miaka kama 6 hivi, lakini Gift nimemchukua akiwa na miaka 9 kwenye mikono yangu. Kwa Gift niko naye tangu akiwa na miaka 9. Namlea Gift, namsomesha Gift mpaka hivi sasa hivi bado ni mtoto wangu kwa namlea.
Kwa hiyo umemlea mpaka miaka 9
Tangu akiwa na miaka 9, akiwa bado mdogo, Gift niko naye.
na Mungu amechukua uhai wake akiwa na miaka mingapi?
30.
Labda kwenye hili tukio lilotokea, mara ya mwisho kabisa Gift alitokea nyumbani kwako akawa anaenda kule au Sinza alikuwa kuna kazi anafanya?
Hapana, Gift alikuwa anajitegemea. Alikuwa huko Kijitonyama.
Na labda mara mwisho ulikuwa unaongea naye, mmezungumza kabla ya tukio kumpata au mauti kumpata?
Gift niliongea naye kabla ya mauti, siku 2 kabla. Niliweza kuongea naye, alinipigia kwa kutumia namba ya rafiki yake. Tukaongea masuala ya maisha na masuala ya kifamilia ya kawaida, na ile kutaka kujua hali yangu, kwa sababu mimi nina tatizo la pressure. Kwa mara kwa mara Gift lazima ajue hali yangu.
Na yeye Gift yuko alipokuwa anakaa, labda alikuwa na familia, alikuwa labda ameoa, ana mke, ana mtoto?
Hakuwahi kuniambia jambo kama hilo. Hakuwahi kuniambia jambo kama hilo.
Na labda ni nani ambaye aliwahi kupatia taarifa kwa mara ya kwanza kuhusiana na kifo cha Gift?
Aliyenipatia taarifa ya mtoto wangu ni mtoto wa kaka yangu, Edi. Wapo wote sehemu moja hapo wanakofanyia kazi. Na ndiye aliyemuokoa kumpeleka mpaka hospitalini, mpaka anampeleka Muhimbili. Ni huyo huyo aliyenipa taarifa zake.
Kwa hiyo kumbe Gift hakufia pale pale wakati amepigwa risasi.
Hapana, Gift ameenda kufia hospitalini. Tena baada ya muda damu zinamwagika mtoto wangu. Hakuwahi kumpeleka hospitalini kwa mara moja kwa sababu ya kusubiri polisi wafike. Kwa hiyo Gift ameenda kufia hospitalini, Gift hajafia pale. Kwa taarifa nilizopewa.
Pole sana.
Asante. Kiukweli wamemuumiza mtoto wangu kwa sababu kwa mujibu wa madaktari wanasema risasi zilikuwa 6. Na nimeenda kushuhudia mwenyewe mochwari jinsi mtoto wangu alivyoumizwa.
Na alikuwa amepigwa sehemu gani zaidi?
Amepigwa miguuni, tumboni na kichwani 2. Zaidi nikaumia mtoto wangu hadi jicho, hana jicho moja kwa sababu ya hizo risasi za muuaji.
Pole mama, naomba ujikaze.
Asante, asante sana.
Na taratibu za Gift hapa inakuwaje? Mnatarajia kumzika hapa au anaenda kuzikwa Moshi?
Hapana, Gift tutamzika hapa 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 Dar es Salaam, makaburi ya huku
Sasa kuna makaburi gani?
kijiji nje ya ng'ombe huku yapo makaburi ya Kristo yapo. Kwa tutamwaga kanisani Kijichi, KKKT Kijichi kesho.
Kuna kanisa gani ambapo ni kesho? Sasa kuna upande ambao labda ule ambao yule ambaye amempiga, kuna upande mwingine. Vipi sasa kwamba mmewahi kuzungumza nao hizo upande zote mbili? Usilie.
Hawajaonyesha ushirikiano wote kwetu sisi, hatujapata chochote wala kufika hapa, hawajafika. Nahisi kazi yao imeisha. Hawajaonyesha ushirikiano wote kwa kweli. Hawajaonyesha, ila nakumbuka pale wakati naenda kumuona mtoto wangu, kuna kaka mmoja ni manager ile bar, aliwasi, aliongea nao sana, akawasi akamwambia naombeni sana. Alimuita kaka wa marehemu kwa maelezo ya manager. Akasema
Pole. Pole mama. Pole. Pole.
asante. Kwa manager aliweza kuambia nikiwepo pale, akamwambia jitahidini sana kwa karibu na hii familia, kwa sababu tayari jambo limetokea kwa sababu ya mtoto wenu, jaribuni kuwafariji. Nahisi aliongea kiutu uzima. Nikamwambia sawa, akanipa pole.
Nikamwambia asante, nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni kaka wa marehemu. Nikamwambia asante, natosha. Nikarudi pembeni nikakaa. Sababu nilikuwa najisikia vibaya, ilibidi nitafute kiti nikaweza kukaa. Nilikuwa na wiki yangu ndo akawa anaendelea pale na shemeji yangu. Baada ya meneja kuondoka, yeye sasa akamfuata shemeji yangu. Akamwambia, bro, samahani, sisi nimeongea na ndugu, anasema wako tayari kuwasaidia. Akaambia kutusaidia. Hakumuuliza chochote, akajieleza yeye sasa, akasema sisi tutaandaa, tutawasafirisha Jumanne
Ambayo ndio ilikuwa leo.
ambayo ndo leo. Kwa hiyo tutawapeni, tutakuwa na gari dogo kwa ajili ya marehemu ndugu yetu sisi. Kwa ajili ya marehemu ndugu yetu sisi atakuwa kwenye gari lake. Alafu nyie tutawapeni kosta itakayokuwa imebeba ndugu zetu wanaokwenda kuzika ndugu yao. Tutaomba je marehemu Gift tumweke ndani ya ile kosta. Kikweli wale walipaniki, waambia hebu tunaomba tuache, naomba huo msaada usije kabisa. Tuache tuendelee na hali zetu tulizokuwa nazo. Hawakuweza kuniambia muda ule kwa sababu nahisi walijua nitapaniki au kuniambia. Mpaka nafika ndo waliniambia kwamba tuliambiwa hivi na hivi. Nikamwambia naombeni mniache, nitabeba msiba kama mimi. Na Gift na marafiki nini na marafiki na majirani, watanisaidia, nitamweka tu mtoto wangu nyumba yake ya milele.
Pole mama.
Hakuna ushirikiano wowote, na hawajawahi kufika hapa hata kupajua. Nahisi ni jambo lao limekamilika.
Na katika enzi za uhai wa Gift, labda alikuwa ni mkorofi, alikuwa anazozana na watu au ulishai kupata kesi mbalimbali kuhusiana na Gift?
Hapana, mwanangu alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu anayependa watu. Kawaida binadamu ukimpenda mwenzio na yeye anakupenda. Ushanielewa? Alikuwa kwanza hapendi ukorofi. Kawaida Gift akiona mtu anafanya ugomvi, alikuwa mwepesi kwenda kusuluhisha. Ilikuwa hivyo.
Na kwa sababu umesema ni mtoto wa dada yako na dada yako ameshatangulia mbele zake, baba yake Gift yupo?
Hapana. Naombeni mengine msiendelee kuhoji. Hapana, babake hayupo.
Na yupo. Okay, basi mimi sisi kama Global TV tunakupa pole na tuko pamoja kwenye hichi kipindi kigumu.
Asante sana. Asante.
Kwa kila hatua tuko na nyinyi.
Asante. Asante.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomuona mama mdogo au tuseme ni mama mlezi kabisa, amemlea Gift toka akiwa na miaka 9 mpaka hapa alipo mauti alipomkuta. Amezungumza kwa uchungu, anaongea kwa uchungu, anaumia kuhusiana na kifo cha mtoto wake. Sisi kama Global TV pamoja na watu wengine tunampa sana pole familia ya Gift pamoja marafiki, ndugu na mama, tuko naye pamoja katika hali yoyote. Ni mimi Melda Mtema, nyuma kamera nilikuwa naye Esther Msofe. Tunaomba tuzidi kuifariji familia na tuzidi kuzifariji familia zote ambazo zimekutwa na mkasa huu mzito.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.